Alhamdulillah, salatu wassalam ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuweza tena kukutana hapa katika Mwingi baada ya safari zetu nyingi na kabla ya safari zetu nyingi bado ambazo tuendelea, tukiwa tuko katika kumi la mwisho, kumi bora kuliko yale yaliyotangulia, kumi ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallama kumi akilithamini zaidi na akilipa kipaumbele zaidi na akijifunga zaidi katika ibada ili tahari Lailatul Qadri, kwa sababu ya kutafuta na kutufundisha sisi kuweza kutafuta Lailatul Qadri. Alhamdulillah, Ramadhani ndiyo yakatika, Ramadhani ndiyo yaenda zake. Ankaribin tutakuwa ni makumbusho au ni dhikrayat, ilikuwa tulikuwa tulifanya, lakini msiba ni kuwa imalizike hii Ramadhani kama alivyokuwa akiomba Jibril dua yake akisema, bauda man adraka Ramadhan walam yughfar lahu, mtu akalizwe mbali na rehma ya Mwenyezi Mungu ambao wataipata Ramadhani hiyo itaingia mpaka imalizike itoke, kisha asisamehewe dhambi zake. Huyu uwekwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitikia amin katika dua kama hii. Twatamani laita shiri manil maqbulu minna fanuhannia wa laita shiri manil matrudu minna fanuazia. Hatujui katika sisi nani amekubaliwa katika sisi. Twatamani tuwe tutamjua, basi tumpe mkono wa pongezi wa furaha, kwa kuwa huyo amekubaliwa ibada zake, huyu ibada zake zimefaulu katika Ramadhani na katika mwezi kama huu mtukufu. Na twatamani tujue nani ambao amerudishwa katika amali zake, ambao hakukubaliwa, basi fanuazia, tumpe mkono wa pole, kwa kuwa ni msiba mkubwa sana ikiwa utarudishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haswa katika mwezi kama huu. Bado hatujachelewa. Haya masiku ambayo yaliobakia, masiku takriban chini ya wiki au wiki moja, tuseme chini ya wiki moja, bado hujachelewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumpa mtu rahma hachelewi wala habagui. Ala inna lillahi fi hadhihi al-ayami nafahat fata'arradhu laha fala'alla ahadukum tusibuhu nafha fala yashqa ba'daha abada. Mwenyezi Mungu ana rahma, huteremsha rahamat. Kwa hivyo tujidhihirishe, tujitokeze na sisi katika kupokea hizi rahma, tujitokeze katika Mwenyezi Mungu na sisi atuangalie biaini rahma. Laala Mwenyezi Mungu akakuteremshia rahma moja tu, basi fala yashka baadaha abada, mtu asiwe tena muovu akawa mwema umri wake. Ndio moja katika dua sana za Ramadhani ni kuwa watu waomba wawe suada, sio katika tarawehe, katika dua zinazoombwa, katika watu wawe suada, watu watakawawe wema, waingizwe katika kundi la wema. Kwa hivyo tujidhihirisheni, bado hatujachelewa, tujitokeze katika tahajjud, tujitokeze katika sala za jamaa, tujitokeze katika kusoma Qur'ani. Kama alikuwa hujafanya basi fanya sasa, hujachelewa insha Allah taala, na Mwenyezi Mungu aweza kukurahamu wakati wowote na ukaona umebadilika katika rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni umma marhuma, ni umma umerehemiwa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameurahamu ummatu Muhammad, na ni umma muktabata, kila mmoja atamani kuwa katika ummati Muhammad. Hata Nabii Allah Musa alayhi salam asema, na mimi basi natamani ya Rabbi nijalie min ummati Ahmad, niwe katika ummati Muhammad, kwa sababu ni umma marhuma, ni umma una kheri nyingi, ni umma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataubakisha kheri yake maadamu mujtamiin, madamu wako pamoja. Huu umma kheri itabakia madamu tuko pamoja, tumeshikana, madamu tuko na muadhada, watu wasaidiana wao kwa wao, watu waingiliana wao kwa wao, watu wako pamoja katika rai, katika kila kitu, watu wasaidiana. Matatizo makubwa katika matatizo, jumla ya matatizo, moja ni hili ambalo ni kubwa sana, ni kuwa hatuna muakhat, hatuna kufanya undugu. Innamal mu'minuna ikhwa. Mwenyezi Mungu kwa lafzi sarih asema mu'minin wote ni ikhwa, ni ndugu, iwe ni undugu hisia, iwe ni undugu maanawia, lakini umma ambao kwamba wote ni ndugu. Na kwa hili, kwa kuwa tumekuwa ndugu, ndio tumekuwa ni umma bora. Kwa hili kuwa tumekuwa ndugu, ndio Mwenyezi Mungu huteremsha rahma zake, yadullahi ma'al jamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema rahma za Mwenyezi Mungu pamoja na watu kikaa pamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina akaona hakuna shughuli ya kufanya ya kwanza muhimu ila almuakhat. Akafanya muakhat, akafanya muakha baina al-Ausi wal Khazraj, wakapatana, walikuwa wakiteta wakipigana, wakawa pamoja, wakawa ndugu, wakawa watu wa kusaidiana. Kisha akafanya muakhat baina almuhajirin wal ansar, kila mmoja akashika mwenzake akamwambia anta akhi, anta akhi, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshika Ali bin Abi Talib akamwambia anta akhi, wewe ni ndugu yangu. Almuakhat, watu kuwa na undugu, watu kuwa pamoja, watu kuwa na mahaba, watu kukaa katika ndia moja. Ifasiri namna utakavyoifasiri. Ndio utaona katika hadithi kubwa sana tulofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa siku ya Kiyama watu watakuwa katika dhiki, watu watakuwa katika balaa, watu watakuwa katika taabu, lakini kuna katika grupu ya watu saba, watu wawili, warajulani tahaba fillah ijtamaa alayhi waftaraka alayhi, watu wawili waliopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wakishikana washikana kwa sababu ya Mungu, wakiachana waachana kwa sababu mtu ametupa ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio na wao wanateta, wanaachana. Almuakhat, hawa wamekuwa ndugu pamoja mpaka wakafikia darajatul mahabba, daraja ya kuwa walipendana. Mtume sallallahu alaihi wasallama, hakuna kitu kizuri kama hichi. Ametusisitiza sana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika muakhat. Leo maal asaf waweza kuhisabu katika safu ya kwanza watu wote wapendana hapa, ikiwa hakuna basi katika safu ya pili watu wote wasikizana. Ikiwa hakuna, hebu angalia msikiti mzima, hakuna amegongana hapa na mwenzake. Kuna wengine hawataki hata kusalimiana, kuna wengine hata hawataki kuonana, kuna wengine tunaswali sote katika msikiti mmoja. Ile wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia watu, wekeni swafu, swafu zilingane, swafu ziwe sawa, wala takhtalifu fatakhtalifa kulubukum, musiwe mbalimbali swafu zenu, nyoyo zenu zitakuwa mbalimbali. Angalia Mtume yotunga namna gani, mara tano kwa siku awahusia masahaba ikhtilafu ya moyo, Ikhtilafu ya nyoyo zetu tusiwe mbalimbali mara tano katika siku, musiwe mbalimbali nyoyo zenu, takhtalifa kulubukum, kwa sababu ikhtilafu ya moyo ikisha kuingia basi ni ikhtilafu ya mambo yote. Itakuwa ikhtilafu ya biashara, itakuwa ni ikhtilafu ya kupeana, itakuwa ni ikhtilafu katika rai, itakuwa ni ikhtilafu katika mambo yote. Hakuna kitu mweza kushikana ikiwa kuna ikhtilafu katika mambo. Kwa hivyo undugu ni kitu muhimu sana. Undugu sio wa kuzaliwa tu, undugu wa kujengwa na mahaba, undugu wa kujengwa katika dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, alaikum bi ikhwani safa fa innahum zinatun fi rakha wa ismatun fil bala. Jilazimisheni sana muwe na ikhwanu safa, ndugu ambao wamesafihiana moyo, nyoyo zenu ziko sawasawa, nyoyo zenu ziko pamoja. Hawa ikhwanu safa ukisha kuwapata, fa innahum zinatun fi rakha, huwa ni pambo katika wakati wa raha. Wakati ukiwa uko katika raha, uko katika furaha, utaona hakuna pambo kama kuwa na hawa ambao kwamba ni ikhwanu safa. Ukikaa nao pamoja wasikia raha, wasikia kuburudika, wasikia moyo wako umetulia. Kisha wa ismatun fil bala, wakati utakapokuwa na balaa utaona mumekaa pamoja na wamekusaidia na wamekuhifadhi na wamekustiri na wamekuwa na wewe pamoja. Lakini mara nyingi tunakuwa kinyume. Wakati wa raha ndio utapata marafiki wengi sana. Wakati unacho hakuna rafiki hataki kuwa karibu, kuwa mbali na wewe. Kila mmoja anataka kuwa karibu na wewe. Akwambia bana, tutegemea nundu bana, tutoa mafuta hapa bana, twang'ara hapa. Lakini angalia wakati utakapokuwa huna tena, wakati utakapokuwa umekosa, utaona rafiki yako nani kweli. Aliyekuwa rafiki yako ikhwanu safa, utawaona hapo ni kina nani. Wengi mara nyingi hukukimbia, kwaona bali hakuna tena kitu bana, watatuangalie mahala pengine. Kwa hiyo undugu ni muhimu. Liqa'u al-ikhwan, Sayyidina Umar al-Khattab atuambia liqa'u al-ikhwan jalau al-ahzan. Watu wakikutana wale ikhwanu safa, basi zile huzuni zao huondoka, yale matatizo huondoka, huwa hawana tena huzuni kwa sababu wamekutana. Sayyidina Ali ibn Abi Talib siku moja amwambia Al-Hasan mtoto wake, amuhusia, akamwambia, mwanangu, mgeni si mgeni kwa kuwa hana mji, mgeni si mgeni kwa kuwa ameingia mjini kuwa ni mgeni hana mtu, la. Algharibu man laysa lahu habibun, algharib man laysa lahu habib, mgeni ni yule ambaye kwamba hana habib, hana kipenzi, hana rafiki, hana mtu ambaye kwamba yuwasaidiana na yeye katika mawazo, hana mtu yuko naye karibu, akaa peke yake siku zote, basi huyu ni gharibu. Lakini watu watakawatume marafiki, kwa sababu Ata bin Safa asema mtu ukitaka kujua ameshindwa, mtu ajazu nas, mtu aloshindwa kabisa ni yule mtu ambaye kwamba hakuweza kutuma marafiki. Huyu ni mtu ameshindwa kabisa, hakuweza kuwa na mandugu karibu. Lakini na ajaz minhu, aloshindwa zaidi kuliko huyu ni yule mtu ambaye kwamba alikuwa na marafiki lakini akawatupa, hakuweza kuwahifadhi marafiki zake, akawatupa, akaona yeye ni yeye, wala hakuweza kukaa nao katika tabia mzuri. Kwa hiyo muhimu sana tuwe na muakhat, muhimu sana tuwe tutashikana, muhimu sana tuwe tutakuwa pamoja, ambalo jambo limekosekana katika wengi. Lakini twashikana katika lipi? Ndio swala muhimu. Twashikana katika lipi? Sisi mujtamiin katika lipi?
Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sana. Yule shairi asema, anil mar'i la tasal wa absir qarinahu innal qarina bil mukarani yaktadi. Mtu yoyote usimuulize tabia yake, usimuulize vitendo vyake, usimuulize wafanya nini, lakini wa absir qarinahu, muangalie rafiki yake. Ukitaka kumjua huyu fulani tabia yake, muangalie afuatana na nani, yuko pamoja na nani, yuko pamoja na kitu gani, yani mtu gani afuatana katika na yeye, ndio utajua tabia zake. Fakullu karinin bilmukarani yaktadi, kila mtu humfuata rafiki yake katika jambo. Mara nyingi marafiki huvutana zile tabia, kwa sababu innal musadaqata mujadhaba, ule urafiki huvutana. Kila mtu ana smaku yake ya urafiki, huyu humvuta huyu na huyu humvuta huyu katika lake. Sasa yategemea nani ana nguvu katika wao. Je, huyu ana nguvu katika taa ndio amemvuta mwenzake akamuingiza katika taa, fahania lak. Je, yule mwingine ana nguvu katika shari ndio amemvuta mwenzake katika shari? Peleleza, hakuna anayeharibika mara nyingi isipokuwa huharibiwa na rafiki yake. Hakuna anayeharibika isipokuwa ana marafiki wabaya ambao kwamba wamuharibu, ana ndugu ambao kwamba wabaya ambao kwamba wampeleka pabaya. Njoo bana, onja bana kidogo kidogo, haina neno bana. Wengine ukutolea na fatwa kabisa, kullu yabis tahara, kukwambia kitu kikavu chochote ni tahara bana, piga moshi mmoja bana, hakuna nini, hakuna hukutolea na fatwa. Basi umvuta yule mwenzake polepole mpaka utamuona yuwasinzia sasa mabarazani, lakini ameanziwa na yule rafiki yake. Sasa amekuwa hawezi kumkosa rafiki yake kwa sababu kile kilichomuingia katika damu hawezi tena kukikosa. Wahakadha shan katika taa. Rafiki mzuri siku zote ukifuatana naye, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni kama mwenye kuuza mafuta mazuri. Ikiwa hukununua kwake mafuta mazuri hakukupa, basi utapata harufu mzuri. Ikiwa hukununua kutoka kwake, basi ukikaa na yeye utanukia harufu mzuri. Ah, huyo toka wapi bwana? Toka duka la fulani, kwa sababu anukia harufu mzuri. Na rafiki mbaya kama yule mwenye kuvuzia moto katika kiriba, yule hadad yule anayefua vyuma, ikiwa hukuchomeka basi utaondoka na moshi wa ule moshi wake ambao kwamba anauvuzia. Ima atakuchoma nguo zako, ukionekana nguo zako zina moshi, zina tundu tundu za tete za makaa, utaambiwa huyu bwana ametoka labda kwenye makaa, kwenye mahala fulani. Au utasikiwa na moshi ule wa makaa au wa kuni au wa chochote kile katika chenye kuleta moto. Kwa hiyo tuwe na ikhwan as-safa, tutague ndugu ambao kwamba tutaunganishana pamoja, tutawavuta katika taa, waingie mahala pazuri na sisi tuwe wazuri. Tuangalie marafiki waenda wapi na undugu wetu waenda mahala gani. Huu undugu mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema rajulani tahaba fillah, una silsila kubwa sana, umetoka mbali sana mpaka ufike rajulani tahaba fillah, mpaka upitie marahil. Ni hadithi kubwa sana. Ni hadithi hii ni lao ikifafanuliwa yaweza kuwa darasa la mwezi mzima wa Ramadhani. Hadithi hii tu moja ya watu saba ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewafunika imetoka mbali sana. Mtume sallallahu alaihi wasallama hasemi kitu isipokuwa kuna nukta pale muhimu ambapo kwamba ataka kuizungumza. Angalia, undugu uko sampuli mbili, sitaki niwaweke sana. Undugu ni sampuli mbili, watokana na njia mbili. Njia ya kwanza kuna ukhuwatun muktasaba, undugu ambao kwamba wenye kuchumwa bilittifaqi aljari ala alidtirar, undugu ambao kwamba wa kikawaida wa kitabia.
Undugu ambao kwamba umeafikiana, watu roho zao zimeafikiana, nyoyo zao zimekuja pamoja, nyoyo zao zimekaa pamoja, zime ittifaqi aljari. Kuna undugu mwingine ni ukhuwatun muktasaba bilqasd, undugu ambao kwamba wachumwa kwa sababu ya lengo. Huu wajulikana kawaida, fulani ana kazi, basi wacha mimi ni ndugu yake anipe kazi. Fulani ana mali, wacha ni ndugu yake mimi nitapata mali yake nitakula. Fulani ana wasita, basi wacha ni ndugu yake nipate wasita wa kuingia mahali ninapotaka. Basi wa hakadha. Huu ni undugu bilqasd. Lakini undugu ambao kwamba unao thamani ni undugu wa ittifaq, ambao kwamba wenyewe tu umeafikiana, umekuja pamoja, watu wamekuja, roho zao zimekuwa pamoja. Na huu ndio aliousifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Marahila huanza marahala ya tajanus. Atajanus, huu ndugu huanza mbali, huanza atajanus, watu kuwa na jinsi, watu kuwa na jinsi moja, sampuli moja. Tajanus, Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha asema, al arwahu junudun mujannada fama ta'arafa minha i'talaf wama tanakara minha ikhtalaf. Tajanus ni kuwa watu zile roho zao siku zote zakaa pahala pamoja, zajuana kutoka huko alamul arwah, zikija zikikutana, fama taarafa minha, zikija kukutana na kujuana, basi italaf, hushikana, hukaa pamoja. Wama tanakara minha ikhtalaf, mmoja wao akimwona huyu hataki taa huyu, basi ikhtalaf, ukhalifiana, zile roho huwa zaenda mbali, zakaa mbali mbali. Na ndio namna ambapo kwamba tulivyoumbwa sisi binadamu, maumbile yetu huwa kuna tajanus katika kitu. Waangalie sana marafiki walioshikana, ima wameshikana ni walimu wote pamoja, wana jinasi ya kuwa ni walimu. Ima wameshikana ni wafanyabiashara pamoja, wana jinasi ya biashara. Ima wameshikana wote watu wa dawa, wana jinasi ya dawa. Ima wameshikana wote kinyume chake, hawa wote labda ni wavutaji bangi, wana jinasi ya kuvuta. Hawa wote ni watu wa gati, wameshikana wote kwa sababu ya jinasi yao ya. Hawa wote ni watu wa shizi, wameshikana kwa sababu ya kunwa. Basi kuna jinasi ambayo kwamba iko ndani yake. Siku zote mwangalie mtoto wako, mwangalie ndugu yako, kwa nini ameshikana na mtu fulani? Waweza kuona huyu ni mkubwa na huyu ni mdogo, lakini ni marafiki kukata na shoka. Lazima katikati yao kuna jinasi ambao wameshikana nao. Yaweza kuwa mzuri, yaweza kuwa mbaya. Kwa hivyo kunao ndio wale wenye kusema wasema atairu ala ashkaliha taga, ndege siku zote hutua katika watu sampuli yao. Na ndio hapa katika siku ya Kiyama watu katika kushikana namna hii, ikiwa ni kinyume, wale walioingia motoni, watu wa peponi watakuwa wawaona na wakiwauliza, wawaambia ma salakakum fi sakar, mbona mmeingizwa katika moto nyinyi? Na sisi tuliokuwa tukiwaona sio watu wa motoni, lakini mbona mmeingia motoni? Sio qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu almiskin. La tatu, wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin, tulikuwa na marafiki wabaya. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin. Rafiki yangu akiniambia zama hapa, ingia, mimi nazama. Ingia hapa, naingia. Alkhawdh, twaingia katika kila pahala, twaingia katika kila mahali ambao ulipokatazwa, ulipoamrishwa, mtu aingia kwa sababu amemwona rafiki yake ameingia. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin. Kwa hivyo aljinas, kwanza kuna tajanus, ikija ya pili itakuja muasala. Baada ya tajanus ndio mtashikana, kwa kuwa mmechukuana ndio mtakuwa na muasala, mtashikana pamoja, mtakuwa na ittisal, mtakuwa saa zote mko pamoja, hamtaki kuachana, hamtaki kukaa mbali. Baada ya muasala Watu wakishakuwa wameshikana, wamekuwa, basi itakuja imbisat, ndio watu watafurahika na mwenzake, utakuwa na muanasa na mwenzako. Mimi bwana nafurahi na fulani kwa sababu anishinda katika kusoma Qur'an, anishinda katika swala za sunna, yuko mbele katika muanasa, wapumbana na fulani. Kwani hujaona mgonjwa akija mtu fulani wapumbana naye kuliko mwingine? Kuna wagonjwa akija fulani akikaa naye hata masaa mawili yuona raha, lakini mwingine akija akikaa dakika mbili tu huwa yuomba, huyo hatoki, akaenda zake, anitia dhiki, anizidisha maradhi yangu. Muanasa. Kwa nini kuwe na muanasa? Kwa sababu kuna jinas, kuna muasala, watu wamekuwa, basi imekuja imbisat. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tabassumuka fi wajhi akhika sadaka. Ile imbisat haiji mpaka kuwe kuna marhala. Kuna watu subhanallah hawezi hata muona mwenzake akafungua uso wake, hana imbisat. Na kuna watu madhahibu mengine ndio kabisa hawana imbisat, ukiona wamekasirika tu hao ghadbana asifa, kwa sababu hakuna muasala, hakuna tajanus, hakuna muasala, hakuna imbisat. Sababu ni marahil. Ukishakuwa na imbisat, basi Mwenyezi Mungu huturuzuku as-safa al-musafat, nyoyo zetu ndio zikawa safi, nyoyo zetu zikawa zimesafika. Na hii huja mthamara ya kuwa na ikhlas katika mahaba yetu, ikhlas katika kupendana, ikhlas katika kushikana. Mmoja amemfungulia mwenzake moyo wake, hajali katika kumuona mwenzake, moyo wake uko safi na yeye. Hata akiambiwa na watumia fulani bwana ni mbaya, asema la, watatumuulize mwenyewe. Lakini kuna ndugu wengine ambao huja wakashikana, wakatenganishwa na mtu tu, akaja mtu tu akaingia katikati yao tu akamwambia bwana, huyu hakupendi bwana kusema vibaya. Lakini kwa sababu hakuna safa, hakuna ikhlas ya kushikana kwenu, utaona yule hutukulia haraka, wakakatana. Siku wakija kukutana, bwana wewe umenisema vibaya mahali fulani bwana, mwambia kwa nini usimuite yule kama ulikuwa na safaa kweli? Ukamuita huyu, ukamuita na huyu aliyosema bwana huyu ameniambia kadhaa kuhusu, ni kweli? Ukaona kweli ule ushahidi utakuwa wapi? Safa, musafat. Hapa watu wengi hukosa, na wengi katika sisi tumekosa ile safa, kwa ule urafiki na ule undugu wetu haujaingia katika nyoyo zetu, haujaingia ukastakiri katika nyoyo zetu, kwa sababu ukija kustakiri katika nyoyo ndio huzalika mawadda. Mawadda, hata wewe na mkeo, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Mawadda wewe na mkeo hayaingii mpaka uwe na silsila hii, kuwe na tajanus, kuwe na muasala, kuwe na imbisat, basi uwe na musafat, ndio utapata mawadda. Kama huna musafat na mke wako huwezi kupata mawadda. Nyumba ngapi zaharibika kwa sababu hawaaminiani? Asema sina trust na wewe bwana. Kuna wengine hufungia wake zao kama jela, akitoka amfungie nje nyumba na kufuli kwa sababu hamuamini. Kweli kuna mawadda katika nyumba kama hiyo? Hakuna, huwezi kupata mawadda. Yule si mfungwa. Lakini lau kama alikuwa mmesafisha roho zenu, mmesafisha nyoyo zenu, kungelikuwa na mawadda. Ile mawadda wa rahma hayaji isipokuwa mpaka tuwe na musafat, tupite stage hii ya musafat, basi tuingie katika mawadda. Ndio utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mawadda atuambia, ihfadh wudda abik, hifadhi mahaba ya babako, ya hifadhi mawadda ya babako. Babako alikuwa na mawadda na rafiki yake fulani na ndugu yake fulani, basi baada ya kuondoka babako, wewe taka uwe na mawadda na yule alikuwa rafiki ya babako. Mawadda, watu waunge. Angalia, huyu ni babako alikuwa na mawadda na mwenzake, wewe utakuwa hifadhi. Je, yako wewe mwenyewe? Kwa hiyo tuwe na mawadda. Mawadda yazalikana tukitoka na musafat. Baada ya stage hii ndio tuje katika mahaba.
Mahaba, mawadda yatokana na thika. Mtu akiwa amemwamini mwenzake basi hupata mahaba, ile mawadda. Na mahaba yatokana na istihsan. Tukitaka mahaba ya sawasawa, yale aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, rajulani tahaba fillah ijtamaa alayhi waftaraka alayhi. Katika hii ni hadithi sasa, mahaba yazalikana baada ya steji zote hizi. Mahaba tukitaka ni alistihsan, tuwe na istihsan baina yetu sisi. Angalia, mahaba huzidi Ramadhani, mahaba ndani ya Ramadhani huzidi kwa sababu istihsan ni nyingi. Ukipika huoni ladha mpaka umpelekee jirani yako, ha? Ukiwa umepika huoni ladha mpaka uite na mtu umwambie ndoo tufuturu na wewe pamoja, eh? Tufuturu sote pamoja. Ukiwa unataka kufungua mwadhini huoni ladha mpaka umpe mwenzako tende, ushike ile tende umpe mwenzako. Tahadu tahabu. Mtume sala sana, peaneni zawadi mtapendana. Mkipeana zawadi istihsana, mtakuwa na mahaba, mtapendana nyinyi kwa nyinyi. Lakini angalia jil ya masahaba au asri au karne ya masahaba walikuwa namna gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Aisha, ukipika ukiwa umpata nyama basi fazidi maaha, zidisha maji yake. Ukishakuzidisha maji, akamwambia wape majirani zako. Basi wale majirani, mtu ikiwa hakupata nyama basi atapata marak, atapata ile supu, utakuwa umempa jirani yako. Angalia mahaba ya masahaba namna gani. Mahaba ya masahaba wako katika jihad, istihsani yao kwa kuwa huyo ana kiu, na ni hadithi sahihi, apewa maji asema la, akimwangalia mwenzake asema la, mpeni yule, yule yuko taabani zaidi. Akipewa yule maji asema la, mpeni yule yuko taabani zaidi. Basi yale maji yalizunguka katika watu wanne, ikirudi yule wa kwanza amekufa, ikirudi wa pili amekufa, ikirudi wa tatu, wa nne, wote wanne walikufa, wakizungushiana maji. Ile istihsan ndio wakawa na mahaba baina ya wao. Masahaba walikuwa wachache zamani, ilikuwa watu 100 yaghlibu alfan, wakishinda watu 1000 kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia. Lakini Mwenyezi Mungu alima anna fikum dha'fa, alipojua kwa nyinyi sasa mna udhaifu, asema watu 100 yaghlibu 200, katupunguzia idadi. So sisi madhaifu, nyoyo zetu hazina mawadda, hazina mahaba, hazina istihsan, basi akatupunguzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watu 100 sisi waweza kushinda watu 200. Masahaba ahlu Badri watu 300 tu peke yake wakapambana na watu 1000, lakini wakawashinda kwa sababu ya mahaba baina ya wao, kwa sababu ya kushikana baina ya wao, kwa sababu ya umoja wao, kwa sababu ya undugu wao ambao uliofanywa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tukiwa na mahaba ya sampuli namna hii, ndio warujulani tahaba fillah ijtamaa alayhi waftaraka alayhi, watu wawili kama hadithi tuliyosoma mwanzo, ambao waliopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, walioshikana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na wakiachana wanaachana kwa sababu ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia mahaba yametoka wapi? Mbali sana, katika daraja mpaka ya sita. Ukienda daraja ya mwisho ndio ya ishki, daraja ya saba utakwenda katika ishki. Ishki tena usiulize wewe, kama yule alompenda Leila, alikuwa na ishki, ampenda Leila wala hajamuona. Ndio katika ajabu, ampenda Leila hajamuona, mpaka akiona jibwa pia mbwa wa kina Leila asema huyu mbwa yonewa, huyu apigwa, huyu ni mbwa wa kina Leila huyu. Amtetea mbwa wa Leila akisipigwe na mbwa wenzake, amtukua kwa sababu hatoki kina Leila nyumba yake, atoka mtaa wa kina Leila. Daraja ya ishki. Ukienda ya mwisho kabisa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni al-khulla. Basi hapo Mwenyezi Mungu akisema huyu ni khalili, huyu ni bui wangu, Huyu ni rafiki yangu mwisho kabisa, kama alivyopata Nabii Allah Ibrahim na wengine. Hii ya mwisho. Kwa hiyo kuna haja sana ya kupendana. Tutakwenda kupata tabu siku ya Kiyama, wala Mungu asitujalie kupata tabu. Lakini moja katika shida tutakwenda kuzipata siku ya Kiyama na ambazo tunaonyeshwa hapa katika ulimwenguni ni kuwa hatuna mahaba, hatupendani sisi kwa sisi. Leo tuko tayari mtu amuhusudu mwenzake hata bila lolote. Nini amepata neema, ile neema imuondokee tu, yeye hana haja nayo wala haitaki, lakini huyu tu asipate pia, asiwe nayo. Leo twahusudiana katika mambo madogo madogo. Leo nyumba gani haijatetwa? Tuna nyumba gani ambayo haijatetwa? Watu hawajakosana. Tuna marafiki gani ambao hawajakosana? Tuna mtaani kina nani ambao kwamba hawaja akwambia bwana, mimi shetani wangu na wake hawapatani. Hamupatani kwa nini mashetani wenu? Basi pataneni kwa malaika wenu. Ikiwa mashetani wenu hawapatani, pataneni katika malaika wenu. Lakini tuna haja ya kushikana, tuna haja ya kuwa pamoja. Umma umekuwa mbalimbali. Leo tukiona mtoto wa jirani waharibika, wallahi hatuna habari. Asema ah, ni mtoto wa jirani yule, ah, hanihusu hani. Wataku fitna la tusibanna alladhina dhalamu minkum khasa. Mwenyezi Mungu asema ogopeni fitna ambapo kwamba ikija haimpati aliyoko ndani peke yake, humpata aliyoko ndani na ambao hajaingia. Leo tukisema maisha yana tabu, peleleza yana tabu upande gani? Kwa nini yamekuwa magumu upande gani? Kwa nini yamekuwa ni dhiki? Riziki zetu zimekuwa ngumu katika kupata. Zimekuwa ngumu vipi na tulikuwa tukizipata kwa urahisi? Kwa sababu hatuna haja ya majirani zetu, hatuangalie watoto wa wenzetu, hatuwajali. Zamani ilikuwa mtoto akifanya makosa atashikwa na mzee yoyote wa pale mtaani, atamtia adabu na atampeleka paka nyumbani kwao, na akifika nyumbani kwao babake naye pia atamtia adabu. Kwa nini amtie adabu? Kwa amefurahi mzee fulani amemtia adabu, wala hamlaumu yule mzee. Lakini leo waweza ukampiga mtoto wa mwenzako wewe, mtoto wa jirani, na babake akakuangalia, umemtia alama huyu, umempiga huyu, umemvunja, umempiga, umemfanya nini, umempiga Si watoto tu wa jirani, hata walimu wanaosomesha madaris siku kama hizi wanatabu. Walimu wa Qur'an, walimu wa kusomesha dini. Leo akichapa mtoto wa mwingine, utaona mzazi amemsimamia mwalimu, hatojali kumtukana mbele ya wanafunzi wengine. Na ni mwalimu wa dini, amebeba dini, amebeba Qur'an, amfundisha mtoto wake dini, lakini atakuwa hali namna ile. Kwa hiyo hizi hali ambazo kwamba twaziona ziko hivi kwa sababu hatujaliani, hatuangalie huyu na yule. Tuna haja ya kupendana, watu warudishe mahaba yale yatakayokuwa, yale yaliyokuwa zamani. Angalia akhiru zamani, wakati hauruhusu kuzungumza sana. Akhiru zaman, atakapokuja Mahdi, atakuja kuijaza ardhi qistan wa adlan, ataijaza ardhi qist, usawa, ataijaza uadilifu, ataijaza watu kupendana. Wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, wakati ardhi itakapokuwa namna hiyo, itakuwa yubaraku lahum fi zari, yubaraku lahum fi risli, yubaraku, kila kitu kitakuwa na baraka. Kwa sababu gani? Watu wana qist, watu wana adli, watu wana mahaba, watu wamekuwa pamoja. Asema atakuja mtu katika Baitul Mal, kumetafutwa watu wa kupewa zaka. Yule mshikaji funguo, Mtume sala salam atuambia mshikaji funguo wa ile Baitul Mal ametafuta watu wa kuwapa zaka akakosa, na mali imejaa katika Baitul Mal, mali nyingi. Atatokea mtu mmoja, akitokea yule mtu mmoja asema, mimi nina haja, mimi Atafunguliwa ule mlango beti, anamwambia tukua. Yule Sadi na amwambia uhthu, kwa lugha aliyotumia Mtume, teka mali ya kutekwa, pesa za kutekwa, uende ukateke na ile chepe kile, utie namna utakavotia katika nguo, katika gari. Uhthu, teka. Asema yule bwana atateka, ajaze katika mahali alipojaza. Akienda zake tu hatua, pia na yeye ajute, asema ah, kwa nini mimi nimechukua hizi? Katika watu wote basi mimi ndio peke yake nimekuja kuchukua. Na yeye pia ajute, arudi nyuma, aende akazirudishe pale pale. Hebu sasa watu kweli hawataki zaka, kwa lugha ya sasa baksha, watu hawataki baksha, watu wafunga foleni. Pengine mwenye kutoa leo hana nia ya kutoa, pengine ashatoa ashamaliza, lakini akiamka asubuhi watu wamgongea mlango pale katika nyumba yake, wamgongea duka lake, watu wapiga foleni. Sasa kwa nini iwe hivi na kwa nini kule itakuwa vile? Mahaba, tumekosa mahaba, tumekosa wallahi. Tukirudi tukarekebisha katika mahaba, na mambo yote yatakuwa mazuri. Almuakhat, watu wapendane, wawe ndugu, wawe kitu kimoja. Innamal mu'minuna ikhwa, isibaki tu katika Qur'an, isibaki katika aya, isibaki kwenye vitabu, lakini iwe katika nyoyo zetu, iwe katika maisha yetu, iwe tutaifanyia kazi. Tuwe na undugu baina yetu sisi, na tukiwa na huu undugu, tukishikana pamoja, tutaishi kwa raha, tutaishi vizuri, tutaishi sawa sawa. Leo Mwingi tuna miaka sisi twaja Mwingi, alhamdulillah, lakini Mwingi ile tulioiona zamani sio Mwingi hii ambayo kwamba tuiona sasa. Labda wale wazee waliobaki wakiulizana watajua kuna kitu gani kimekosekana baina yao wao. Utapata hakuna kingine. Walipoanza kuteta, walipoanza kufarikiana, walipoanza kukaa mbali, walipoanza kutoaminiana, basi ndio mambo yaliharibika. Lakini lao watu watarudisha vile vile ilivyokuwa zamani, basi Mwingi tarudi ile ile ya zamani. Na miji yote, miji yetu yote leo, almujtama alislami yahtaj ila almahabba wataadhud walmuakhat. Twahitajia tukae katika undugu ule ambao kwamba alotufanyishia nao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lau kama kulikuwa na kitu chengine ambacho chaweza kusaidia umma wakati ule alipoingia Mtume Madina, basi Mtume angewafundisha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia Madina na akawafanya watu ndugu. Kitu cha kwanza, hata hajajenga, hajafanya dola, hajafanya chochote, alipowashikanisha masahaba kuwafanya ndugu mmoja, basi ndio mambo yalikwenda vizuri, na Mtume hakupata tabu katika kuweza kutawala na kuweza kuingiza dini katika miji. Na sisi tukirudi tukiwa hivi, tutakuwa hivi kama walivyokuwa masahaba. Inshallah Mwenyezi Mungu aturuzuku mahaba, tupendane, turudishe mahaba tuliokuwa nayo, turudishe mahaba waliokuwa nayo wazee wetu. Mwenyezi Mungu atushikanishe pamoja, atufanye ndugu moja, atufanye umma mmoja. Mwenyezi Mungu aturahamu, aturahamu sisi, arhamu wazazi wetu, arhamu waliotangulia, arhamu walimu wetu waliotangulia. Mwenyezi Mungu atutilie baraka katika miji yetu, atutilie baraka katika majumba, atutilie baraka katika makulima, atutilie baraka katika mimea, atutilie baraka katika mifugo yetu, atutilie baraka katika chakula chetu. Mwenyezi Mungu azitakabali amali zetu, azikubali saumu zetu, azikubali Qur'ani zetu, akubali saumu zetu, akubali sadaka zetu, akubali kila kile tunachokifanya katika khair. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma rabbana ajirna minan nari salimin wa adkhilna aljannata aminin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin waj'alna min as-su'ada'i al-maqbulin wa la taj'alna min al-ashqiya'i al-matrudin. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.